Kwamba kumekuwa na maelezo ya Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge, ambaye ameyaeleza akiueleza umma na dunia maelezo na majibu aliyoyapeleka kwa Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alieleza press na yamekuwa yakizunguka kwenye mitandao yote ya kijamii na mimi nimekutana nayo, nimeyasikiliza kwa muda na nimekuwa kwa yote pamoja, na nimekuwa nikiangalia WhatsApp, nikiangalia Instagram, Facebook na kwingine yanakwenda faster na kadhalika. Sasa mumetaka maoni yangu kwamba mimi kama Dr. Mchunguzi ninaona ni nini maoni yangu, na baadaye mtaniuliza maswali. Nadhani ni sawa, tunakubaliana kwamba nitaeleza mimi mwenyewe nimepokeaje maoni ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kama Dr. Dennis Mchunguzi, na baadaye mtaniuliza maswali. Binafsi nitaongea very briefly. Moja, Mheshimiwa Luhaga Mpina yuko sahihi kupeleka majibu yake kwa Mheshimiwa Spika kama alivyoombwa, na amepeleka ndani ya muda aliyoombwa kwa sababu ni taratibu za kawaida za kibunge. Kwa hiyo amepeleka majibu hayo na yako kwa Spika. Lakini mimi binafsi kama Dennis, kama Dr. Mchunguzi, ambalo sikulielewa na labda mtanielewesha nyinyi waandishi wa habari na Watanzania, kwa nini tumeletewa sisi. Thinking yangu ilikuwa ni kwamba hivi, Mheshimiwa Mpina amjibu Spika. Spika atakapokuwa amejibu au amepokea, amechambua na kadhalika, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe, au serikali kupitia mwakilishi mwingine yote yule wa serikali ikawa na yenyewe imetoa maelezo yake. Sasa pale ndipo angekuja kutuambia nimeridhika na nilichokipresent au sikuridhika. Kwa sababu nilivyoona mimi ni kana kwamba kuleta kwetu mapema una preempt speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una preempt. Mimi binafsi na imani sana na spika katika kuhendo mambo, na hata mliponioji mwaka huu kwamba katika wanasiasa walio chini ya umri wa miaka 50 ni nani ninayemuona ni best kwa mwaka 2023, wa kwanza kwangu alikuwa Dr. Tulia Ackson, spika. Clip zangu zipo kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume alikuwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Kwa hiyo mimi na imani na spika. Sasa nikawa najiuliza kwamba linapoletwa hilo kwetu sisi mapema, je, Mheshimiwa Mpina hana imani na bunge? Hana imani na spika? Kwa nini alilete kwetu? This is my own preposition. Kwa nini alilete kwetu? Hiyo ndio ya kwanza, hiyo ya kwangu ambayo imenipa shida. Lakini la pili, nilipoangalia body language yake na katika mazungumzo nikaona kama ni issue kati yake na Bashe. Ni body language kama kati yake na Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo. Sasa nikasema kama ni hivyo, hii ni serikali moja, huyu ni mbunge, huyu ni waziri, huyu ni spika. Haya, kwa nini yaje kwetu hivi, si ndio? I don't know. La kwanza. La pili, nikaangalia zile kampuni ambazo zimetajwa ndani ya hotuba yake, ambazo kwa mfano amesema ziko kampuni zinafanya kazi za stationery, ziko kampuni zinafanya nini, zinafanya nini. Analysis yangu binafsi ni kwamba kampuni au taasisi inaweza kufanya jambo moja, lakini ikatokea dharura au nia au ya kufanya jambo lingine, taasisi ile ikafanya. There is no problem. Unajua nyingi ya kampuni hizi, na nyinyi kama mmeformulate kampuni, kuna clause inayosema you can do any other things that are related to your objectives na kadhalika. Unaruhusiwa kufanya jambo lingine lolote lile linalofanana na hilo. Na inapotokea emergency au dharura kama ile tuliyokuwa nayo, sijajua kwa nini zilipewa, lakini ninajua zilipewa kazi ile ya kuagiza sukari kwa nia njema. Hiyo ndio imani yangu. Uwaga daima nabeba nia njema kabla sijaangalia kwamba alisajiliwa kwa ajili ya nini au hakusajiliwa kwa ajili ya nini. Na nimekuwa nikitoa mfano bila kuficha mara nyingi kwamba tulipohitaji kujenga viwanda viwili vya sukari vinavyomilikiwa na taasisi moja au moja ikiwa nyeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TANROADS wamejenga vile viwanda. Vimewapa tabu kidogo, wamechukua muda mrefu na kadhalika, lakini TANROADS wale wa barabara wamejenga viwanda vya sukari. Ila ziko sababu juu juu unaweza ukasema TANROADS wa barabara kwa nini alipewa? Ila ukikaa chini ukaelezwa vizuri unasema nimeelewa, kwa sababu wamiliki wa viwanda vile ni moja ya taasisi zetu nyeti za serikali za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.